Karibu na kilele cha mlima Moncayo huko Zaragoza, Hispania, kinapatikana kijiji kidogo ambacho katika nyakati nyingi huwa kimezungukwa na barafu. Kijiji hiki kinaitwa Trasmoz. Umaarufu wa kijiji hiki haujatokana na jina lake zuri, isipokuwa nyuma yake tangu kimeanzishwa karne ya 12 mpaka leo. Trasmoz imepitia zama za chuki, usaliti na visasi. Historia inadai kijiji hiki cha wachawi sugu kililaaniwa na kanisa Katoliki tangu enzi za karne ya 16, yani kwa maana ya miaka 1511. Laana ambayo unaambiwa inaishi mpaka hii leo. Je, ilikuwaje? Historia inaturudisha mpaka karne ya 16. Nukuu zinaeleza katika zama hizo Trasmoz, Hispania haikuwa ardhi ya magofu kama ilivyo sasa, badala yake ilikuwa ni ardhi iliyobarikiwa. Hali yake ni ya kipekee. Kijiji hiki kimetawaliwa na ukimya muda wote kama mji uliohamwa, na tena katika kijiji hiki hakuna shule wala hakuna hospitali, kanisa wala msikiti, na kuna baa moja tu. Eneo hili halipokea huduma yoyote toka kwa serikali ya Hispania. Inawezekana bado imetengwa kutokana na ile laana ya Papa Julius wa Pili, laana iliyowekwa mwaka 1511 mpaka leo. Ratia Casca. Narudia tena, Ratia Casca inatajwa kuwa jina la mchawi bora wa mwaka kutokea Trasmoz, Hispania. Mchawi huyu aliuawa kijijini Trasmoz, Hispania mnamo mwaka 1860. Baada ya laana ya Papa, mambo hayakurudi kama kawaida. Katika kipindi hicho kuna ugonjwa hatari wa mlipuko uliibuka Trasmoz, Hispania, na katika kutafuta tiba na chanzo, wachunguzi walibaini ya kuwa mchawi huyo hakuwa na nyendo za kawaida. Alisiwa huenda ndiye ameleta ugonjwa. Ndipo walipochukua sheria mkononi kwa kumtupa kwenye tanuri la moto mkali, huku wakiwa nje wanasubiri mpaka afe. Adhabu hii ilifanana kabisa na zile adhabu zilizotumika kwenye majaribio ya wachawi maarufu yaitwao Salem Witch Trials. Moja kati ya matukio ambayo yalichukua maisha ya mamia ya wachawi na wasio wachawi huko Salem, Oregon, Marekani, zamani za karne za nyuma. Trasmoz huko Hispania kulitokea ajali kubwa ya moto. Jengo kubwa kabisa kijijini Trasmoz, Hispania liliwaka moto. Jengo hili ndilo lililokuwa likitajwa kama kituo cha chawi katika kijiji kile. Mambo hayakuishia hapo, ikaja kampeni ya kuhakikisha Wayahudi na Waarabu wanaondoka Trasmoz, Hispania, tukio ambalo lilisafisha idadi ya watu katika kijiji kile mpaka sasa tunapoongea hawafiki hata 100. Kifo cha Ratia Casca. Kifo cha Ratia Casca. Trasmoz huko Hispania kulitokea ajali kubwa ya moto. Jengo kubwa kabisa kijijini Trasmoz, Hispania liliwaka moto. Jengo hili ndilo lililokuwa likitajwa kama kituo cha chawi katika kijiji kile. Mambo hayakuishia hapo, ikaja kampeni ya kuhakikisha Wayahudi na Waarabu wanaondoka Trasmoz, Hispania, tukio ambalo lilisafisha idadi ya watu katika kijiji kile mpaka sasa tunapoongea hawafiki hata 100.
Mwandishi wenu ni Nicodemus Mperu na msimuliaji wenu ni mimi Dr. Suleiman John Cornell. Usisahau kunifollow Instagram kwa kutumia jina la Cornely da Silva _ na pia vile vile Facebook Cornely da Silva.